Ukiwa na mtazamo mzuri juu ya fedha katika ndoa yako, utapata mambo matatu muhimu katika ndoa yako, na haya ni ya kutilia maanani sana. Nasema utapata mambo muhimu. Nitataja matatu sasa hivi kwa sababu muda wenyewe si mwingi sana, nipate nafasi vile vile baadaye ya kuzungumza na watu wengine kuuliza maswali, na kwa sababu tutakwenda na hii topic kwenye mwezi mzima ujao, pengine nisiende ndani sana, mengine yatajibiwa kwenye maswali. Lakini haya mambo matatu ni ya muhimu sana ya kutilia maanani, kwamba Mungu atakuwa muhimili wako na kiongozi wako wa maisha yako, wala sio fedha. Manake mara nyingi fedha ikianza kuwa kiongozi ndio muhimili wako wa maisha, itakupoteza kwa sababu ina nguvu sana. Lakini kama utapata kuwa na mtazamo mzuri juu ya fedha katika ndoa yako, la kwanza ambalo utalipata ni kwamba Mungu atakuwa muhimili na kiongozi wa maisha yako na wala sio fedha. Lakini la pili, utajua kuiweka fedha mahali inapostahili katika vitu muhimu katika maisha yako. Yaani punde chini kidogo kuliko yale mambo mengine muhimu sana katika maisha yako, ambayo katika mazungumzo tumekuwa nayo toka kipindi cha kwanza, mengi tumeyazungumza. Kwa sababu fedha lazima iwe na sababu katika ndoa yako, wala sababu isiwe fedha. Kwamba nimeingia kwenye ndoa sababu ya fedha, umechemka. Lakini fedha iwe matokeo ya ndoa nzuri ya kwako. Hapo ndipo pale Mungu atakapokushikilia vizuri. La tatu, niseme kwamba imani yako itakuwa mbadala wa msongo wa maisha na kuwa mwaminifu katika kila mtakalolifanya katika ndoa na kutunza furaha ya ndoa yenu. Yaani badala ya msongo wa maisha, mbadala wake unakuwa imani. Imani ambayo inakupelekea wewe na mwenzio kuwa waaminifu katika masuala ya fedha, ambayo katika ndoa yatatunza furaha yenu. Kwa sababu swala la fedha kama halitaleta furaha katika ndoa yenu, kuna tatizo kubwa ambalo linabidi lishughulikiwe mapema. Naomba niweke kituo kidogo ili nirudi nyuma kueleza kwa nini fedha ni swala la kiroho kwanza kabla halijawa la kimwili. Hebu tujiulize, fedha ni nini? Sizungumzi pesa, nazungumza fedha, kwa sababu wengi wanachanganya haya maneno. Fedha na pesa ni vitu viwili tofauti. Pesa ni ile medium of exchange, ile shilingi, noti au gwala lile garasa unalotumia kulipia daladala. Lakini fedha ina maana kubwa zaidi. Hebu turudi katika Biblia. Katika kitabu cha Mhubiri, ile sura ya 5 mstari wa 19. Mhubiri anasema hivi: tena katika habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi. Kama unaandika, weka mistari miwili chini ya hayo maneno. Anampa mali na ukwasi, akamwezesha kula katika hizo na kupokea sehemu yake na kuifurahia amali yake, huyo ndio karama ya Mungu. Naomba nirudie, alafu nitaeleza kidogo, ni ina kitendawili pale. Tena katika habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi, akamwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia amali yake, huyo ndiyo karama ya Mungu. Nazungumza fedha ni mali na ukwasi. Ukizungumza fedha unazungumza mali na ukwasi, yani worth. Kiingereza wanatumia neno worth, mali na ukwasi. Huyu mtu ana mali kiasi gani, ana ukwasi kiasi gani, yani uwezo wake wa kutumia ni kiasi gani, ndio ukwasi.